Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Waswahili wanasema kabla hujafa hujaumbika. Hivi ndivyo ambavyo wanasema, na hii ni OSTV Tanzania exclusive interview, ndo show ambayo unaiangalia sasa hivi. Mimi ni Twalib TZ, nyuma ya kamera hapo ni Dante. Leo bana tuko Dodoma Msalato, na tumekuja hapa kuweza kupiga story na kijana anaitwa Agustino. Ana nini huyu jamaa? Aliweza kupata ajali mbaya kweli kweli ya pikipiki ambayo iligongwa na treni au pikipiki iligonga treni, akaweza kupata ajali ambayo ilisababisha akakatwa mguu wake mmoja pamoja na kuvunjika vidole vitatu vya mguu wa pili. So tumekuja leo kuweza kuzungumza naye hapa kufahamu alipokeaje changamoto hiyo pia, lakini kubwa zaidi ambalo limetufanya tuweze kufika hapa pia ni kwamba baada ya yote hayo kuwa ameweza kutokea, huyu bwana pia ameweza kufunga ndoa tena akiwa hospitali. Ni ajabu sio eh? Sawa, utakwenda kufahamu mengi sana leo hapa ndani ya OSTV Tanzania exclusive interview ikiwa ndio show. So itakuwa fresh sana kama ukiweza kufuatana sisi hapa, lakini kikubwa usisahau kushare, kulike, kusubscribe pamoja na kucomment hapo chini. Itakuwa mzuka sana. Narudia tena, mimi ni Twalib TZ, nyuma ya kamera ni Dante. Twenzetu tukazungumze na mshikaji afu tufahamu mengi ambayo yametokea. Lego lego. Hii ni OSTV Tanzania na exclusive interview ndo kipindi ambacho nakiangalia sasa hivi, na kama nilivyokuelekeza kwamba leo tuko Dodoma Msalato hapa na tumekuja kumfata moja kwa moja ndugu yetu Agustino Makule kuweza kufahamu kuhusiana na undani wa ajali ambayo aliweza kuipata pia, lakini kuhusiana na hatua yake ambayo aliweza pia kuifikia. Huyu bwana ameweza kufunga ndoa. Unajua mara chache inakuwa ni ngumu kidogo mtu kuwa katika hali kama hiyo, unaumwa, umetoka kupata ajali, bado haupo sawa pia, lakini unaweza kufikia hatua hiyo. Tutaanzia mbali kidogo, tutamfahamu yeye ni nani, ametoka wapi, ilikuwaje na story nzima pia utaipata. Cha msingi unachotakiwa kufanya wewe ni kuweza kutulia hapo hapo, lakini mwisho wa siku pia unaandaa vidole vyako kuweza kuandika komenti yako hapo chini ili kuweza nawe kufahamu maoni yako yako vipi. Hii ni OSTV Tanzania, mimi ni Twalib TZ na nyuma ya kamera yupo Dante anasimamia mchongo mzima, tunaonekana na inakuwa vizuri sana. Brother, habari bwana?
Aisee, salama.
Salama kabisa eh?
Ndio.
Sawa. Jina lako labda ni nani? Na labda tungependa kidogo kuweza kufahamu historia yako kwa ufupi.
Kwa majina naitwa Agustino Elfas Makule. Historia yangu kwa ufupi, nimezaliwa Dar es Salaam na nimekulia Dar es Salaam. Masomo yangu yote nimeyafanyia Dar es Salaam, lakini kazi ndio ilinileta Dodoma. Kwa nipo Dodoma tangu 2019.
Okay. Yeah, labda tukitoka sasa kumfahamu historia fupi ya Agustino Makule, labda tungependa sasa kufahamu tarehe 14 ya mwezi huu, sawa eh? Hapa tunazungumzia mwezi wa 9, si ndio? Ni kitu gani ambacho hasa kilitokea au siku yako ilianzaje hadi ukafikia kwenye tukio zima la kupata ajali? Nini hasa kilikuwa kipo?
Siku ya tarehe 14 ni siku ambayo nilipanga kutoka kabisa nyumbani. Nilishinda ndani siku nzima na ilipofika usiku wa saa 2 ndipo nilipoamua kutoka. Nilipotoka tu nikakutana na huu mkasa. Ilikuwa ni ajali ya bodaboda na treni. Mimi nilikuwa kwenye bodaboda kama abiria. Sasa
Okay, sawa.
kibaya kwamba safari njiani ilivyokuwa, yani safari ilivyokuwa imetoka sikumbuki. Unaona, lakini sasa watu jinsi ambavyo walikuwa, nilikuwa na watu wanavyonisimulia ndio hivyo, yani nilizinduka baadaye ndo nikagundua kwamba kumbe nilipata ajali, lakini unajua ajali inakuwa vitu vinatokea too fast, kila kitu kinatokea too fast, kwa hiyo ni ngumu kuvirekodi kama wewe ndo mhanga.
Okay, sawa. Labda sasa tuje katika baada sasa ya kuwa tayari umepata ajali, umezinduka sasa, kipi ambacho ulipokeaje matokeo baada ya kuwa umepata ajali, na ni madhara kiasi gani ambayo baadaye ulikuja kujua kwamba okay, sasa nimepata madhara haya, na uliyapokeaje pia?
Baada ya kuzinduka niligundua kwamba nimekatwa mguu wangu wa kulia chini ya goti kidogo, na nimepoteza pia vidole vitatu mguu wa kushoto. Vimekatwa, havijavunjika, vimekatwa kabisa, havipo. Nilipokea kama changamoto. Sababu kuzinduka nikaona watu wamezunguka na napewa mtori, nikasema hapa hospitali. Hapa sema zingine kabisa hapa hospitali, na hii ni ajali. Ndio nikaanza kukumbuka ilikuwa siku ile ilikuwa hii. Kwa hiyo nikawa na trace taarifa, lakini nikagundua kumbe nilipata ajali. Lakini nili mzima kwa muda wa siku mbili. Kwa hiyo wanakuja wananiangalia wanaondoka. Ndugu zangu wanakuja wananiangalia wanaondoka. Lakini siwezi kuwatambua maana nilikuwa nimelala.
Mimi ningependa nifahamu hasa kwa undani. Unajua watu wengi sana inatokea na huwa wanashindwa kupokea kwa haraka, hasa pale ambako mtu anapata ajali na anapoteza baadhi ya viungo vyake vya mwili. Nataka nifahamu exactly unapata taarifa hiyo au tayari unajua kwamba okay, sasa hivi sina mguu, nini hasa kilikuwa kinakuja kichwani mwako kwa haraka haraka? Yaani labda hukuwaza kukata tamaa, hukuwaza ni nini ambacho hasa kilikuja kichwani mwako ukaona sasa hii itakuwaje?
Hapana, pamoja na ndugu na jamaa na marafiki walikuwa wananitembelea, walikuwa wanajaribu kuficha nisijue, lakini nilikuwa nishafahamu. Na nishafahamu kwamba sina, na mimi nilishukuru Mungu kwamba na uwezo, yani ni mguu na vidole, lakini kila kitu kipo perfect kama nilivyo, yani nipo vizuri. Kwa hiyo naona mimi ile kitu ndio imenipa ujasiri, kwa sababu unaweza ukatoka kuna ile kitu, maana ilikuwa ni terrible, afu ukatoka na akili ipo sawa. Nadhani nilivyotoka vizuri kichwani na vitu vingine sawa, haikunitesa, nilipokea.
Sawa. Sasa tuje katika kile ambacho sasa ndio wengi sasa kimetuacha mdomo wazi kwamba upo kwenye hali kama hiyo na tayari ulikuwa kwenye mipango ya ndoa na mwenzako na mkaona kwamba okay, swala hili hatulikatishi liendelee. Kwanza mipango hiyo ya ndoa ilikuwepo kwa muda gani na nini hasa kilikusukuma ukiwa kwenye hali kama hiyo ambayo naweza kusema kwamba ni hali ngumu sana? Nini hasa kilikusukuma ukaona okay, sasa naweza nikawa tayari kulifanikisha hili japo kwenye hali hii ambayo niko nayo?
Mipango ya ndoa ulianza miezi miwili nyuma, kabla ya tukio. Na taratibu zikafuatwa zote na maandalizi yakaanza kufanyika. Na kifupi akili, kikweli akili ilikuwa ishapokea kwamba kuna ndoa ipo mbele yetu, mimi na mwenzangu, na tulikuwa tunaisubiria kwa hamu sana. Baada ya kutokea sasa hii ajali, wanaonizunguka pia walidhani labda hii imetoka. Umeona? Hii hata walisafiri, wazazi wangu walisafiri, ndugu ambao na watu walisafiri kutoka Dar es Salaam kuja. Wao walikuja kwa ajili ya kuniuguza. Japokuwa walikuwa wanapanga safari, mwisho wa wiki tunaenda kwa sababu ya harusi. Lakini walikuja kwa ajili ya kuniuguza, walihisi haitakuwepo sababu kutokana na ajali yenyewe walivyoisikia, nature ya ajali ilikuwa ni mbaya. Kwa hiyo wakajua itakuwa na hali mbaya sana, lakini yani nilikuwa na nguvu bado. Baada ya kuzinduka nilikuwa na nguvu. Kwa hata na mimi niliuliza, maana nilihisi inawezekana kweli watu wanaona haipo. Lakini walinitia moyo kwamba inawezekana ikafanyika, ipo. Na mimi nilikuwa tayari kuifanya kuliko kuipostpone, maana ingekula muda sana mpaka kuiandaa upya. Ilikuwa inaweza kuchukua hata mwaka. Sasa kwa hiyo ilikuwa tunaipeleka mbali sana, na sikuwa nataka iwe hivyo. Nilikuwa na haraka ya kumheshimisha ambaye mke wangu.
Unajua kuna baadhi ya mambo ambayo watu wengi unajua yanawakuta haya, na huwa mara nyingi watu wanalalamika bana, nilikuwa na mpenzi wangu lakini limenikuta hili, nimekimbiwa. Unajua Wewe kwako haukupata hiyo kwamba sasa niko hivi atalikubali au itakuwaje? Haukupata hofu kiukweli kabisa moyoni kwa kuona kwamba sasa hapa hii itakuwaje?
Mungu ambariki sana huyu mwanamke, maana yeye ndo alikuwa na hofu kwamba mimi nikizinduka sitamtambua. Yaani yeye ndo alikuwa na hofu, yaani alikuja kunisimulia kwamba yeye alikuwa na hofu na huzuni sana moyoni kwamba ile ajali kama imeniharibu akili sitamtambua. Wakati mimi huo mimi ndo natakiwa niwe na hofu, sina viungo. Amenipenda na viungo, itakuwaje? Lakini ilikuwa tofauti. Kwa alivyoamka nikamtambua, naona alifurahi sana. Alifarijika sana. Na mimi pia nilimuuliza kama amekata tamaa na jambo tu ambalo tumeliandaa, akasema hapana. Ningekuwa nimekata tamaa nisingekuwa hapa.
Wewe kwa kiukweli kabisa ulikuwa na hofu kidogo. Yeah, kwamba jambo litafanikishwa au vipi?
Lakini ilikuwa kwa mbali sana.
Yeah?
Ilikuwa kwa mbali sana.
Ilikuwa kwamba
Ilikuwa kwa mbali sana. Yaani nasema hivyo kwa sababu kama niliweza kuuliza hivyo, kuna vitu vingine vinatokea ni kwa sababu namna mwili wetu unavyopokea na ubongo unavyopokea, kwa sababu niliuliza. Yaani mimi nasema kwa sababu nilikuwa na hofu, sababu kwa nini niliuliza? Kwa nini singekaa tu kimya kwamba kwa nini nimeuliza? Mbona hujakata tamaa? Yaani ina maana kweli nilikuwa inawezekana nilikuwa na hofu ambayo mimi sikujua kama ni hofu, sababu bado nilikuwa kwenye maumivu, nilikuwa mgonjwa.
Okay, sawa. Baada ya hapo, hebu tuelezee lile tukio jinsi gani lilivyokamilika, wazazi pia walipokeaje baada ya kuona kwamba sasa jamani, mimi nataka hili liende, ili jambo mlokuja kwa ajili yake, labda mimi nataka ili jambo liende, ndoa ifungwe sasa. Wazazi, ndugu, watu wa karibu walionaje hiyo?
Na waliona walipokea vizuri na walichukulia kama ni courage ya hali ya juu, maana tupo katikati ya changamoto kubwa, lakini wahusika wenyewe wapo tayari kufunga ndoa. Sasa ni ingekuwa mbaya kama wao eti wangesema hatutaki. Haiwezekani wakati sisi wahusika tupo tayari. Mimi mgonjwa nipo tayari. Yule mke wangu naye alikuwa tayari kumpokea mlemavu. Kwa hiyo yani ingekuwa ajabu sana kama wao wangekuwa tofauti na sisi. Kwa hiyo walitusupport 100% na vitu ambavyo vilitakiwa kufanyika vilifanyika. Na mchungaji alifika. Mambo yalienda vizuri kabisa, yani yalienda vizuri kabisa.
Kidogo ni ajabu ndoa kuweza kufungiwa hospitali. Sijui hospitali wenyewe kwa maana ya wale wahudumu, madaktari, manesi, in charges wa pale hospitali wenyewe walionaje swala hilo kufanyikia pale? Walikuwa pamoja na nyinyi au wao walisema nini? Yaani kwamba sasa bana, sisi tunataka jambo letu lifanikishie hapa hapa. Ilikuwaje? Au haikuwa hospitali kama tunavyoambiwa?
Ilikuwa ni kweli ilifanyika wodi namba 2, mami nililazwa wodi namba 2 na walishiriki. Walikuwa shift siku hiyo walishiriki na walikuwa wazuri pia na kutoa ushauri, kwa sababu wanajua nyie kuna vitu mtaogopa kwa sababu ni wodini. Kwa walikuwa waliwasikiliza ndugu zao kwamba mnahitaji kufanya kitu gani, wakawaelezea haina shida, tutasogeza hapa vitu, tutapamba, itakaa vizuri. Yani msiba, na sababu mwanzo walikuwa wanawaza labda kumuita tu mchungaji afungishe iwe ibada tu, lakini kulikuwa ni keki, tulikata keki tu, wagonjwa nao wakalishwa keki, wagonjwa wenzangu. Kwa hiyo ilikuwa safi sana, na wa in charge wa ile wodi ndo walichangia kufana zaidi, maana walikuwa na ushirikiano na walikuwepo, walishiriki.
Bana, hongera sana pia. Kwanza ni hospitali gani ilikuwa?
Ni General Dodoma.
Okay. Bana, mimi nitoe pongezi zangu kubwa sana pia kwa hospitali ya General kwa kuweza kufanikisha hili. Unajua mtu unaweza ukamtibu mwili, ukamtibu vidonda, ukamtibu nini, lakini kwa jambo ambalo lilifanyika, huyu bwana hata kisaikolojia pia aliweza kuona kwamba ana watu Ndio maana pia mpaka nyinyi mmeweza kutoa ushirikiano kama huo, tunatoa pia pongezi kwao kwa kuweza kufanya hivyo, maana ingekuwa kwingine bana, hapa ni hospitali itakuwaje, itakuwaje, pengine kingekuwa na maneno mengi kidogo. Nikikupa dakika au sekunde kadhaa uweze kumzungumzia mwenza wako, utamzungumzia kwamba ni mwanamke wa namna gani?
Kwa hali nilionayo sasa hivi, kwa kweli mwanamke Mungu amenibariki nimepata. Sababu sasa hivi mimi nimerudi kama mtoto kabisa. Sijiwezi, siwezi fanya chochote. Kwa kila kitu ni yeye. Kwa nimekuwa mzigo sana kwake, lakini ingekuwa kama sio mwanamke ambaye ana upendo wa dhati, ingeweza kuwa ngumu sana kuvumilia. Japokuwa zimekuwa siku chache, lakini kuvumilia nako ni kazi. Kwa hiyo ni mwanamke mwenye upendo sana, mwenye kujali.
Unaweza kuona mengi sana ya kuzungumza. Yeah, hii inatufunza mengi. Pengine wewe unayenitazama hapo upo na wewe kwenye yale tunaita upo kwenye mhaho. Umeelewa vizuri bana, mahusiano yako kidogo yana tafrani tafrani hivi. Ni jambo la kumuomba tu Mungu, pengine yule ambaye umepangiwa aje kuwa msaada mkubwa pia kwenye maisha yako, au wewe uweze kuwa msaada mkubwa kwenye maisha yake pia, yupo na atatokea pia kama ilivyotokea kwa ndugu yetu Agustino hapa. Mimi nilikuwa nataka pia kidogo tunaendelea kumaliza maliza kwa upande wako, sababu tutamuita pia na shemeji hapa tuzungumze naye atuambie yeye ilikuwaje kwa upande wake. Ningependa pia uweze kuzungumza. Kuna mitazamo hasi sana kuhusiana na mambo ya ulemavu na walemavu. Sasa hivi uko huko unaona, labda unaweza ukaiambia nini jamii, kwa sababu ulioko mzima leo inawezekana ukawa kesho ndo mlemavu wa kesho. Wewe unazungumziaje au unaiasa nini jamii kuhusiana na swala zima la ulemavu na walemavu?
I say watu tufahamu kwamba kesho yetu hatuijui kabisa. Maana mimi nilipanga nisitoke, muda nilotoka huo hata napoenda sikufika, nikageuka mlemavu. Kwa tujitahidi sana kumjua Mungu, maana kuna swala la ulemavu I say hujui muda wote unaweza kugeuka mlemavu, kama ambavyo sikuwahi kufahamu kama mimi nitakuja kuwa mlemavu. Tujitahidi sana kumjua Mungu, tujitahidi sana kupeleka mambo yetu in a positive way, sababu tujifunze kufanya vitu vizuri hata kipindi ambacho vitu vibaya ndo vinatokea. Sana ko tusiwanyanyapae, kwa sababu unaweza kuwa mwenye ulemavu wa kesho. Tuwapende, tuwatunze, tuwape msaada wanapohitaji msaada. Ni binadamu wenzetu na Mungu ana makusudi yake wawepo, kwa sababu wangeweza wasiwepo, umeona? Lakini wapo, tupo nao, tunaishi nao, kwa ina maana ni jamii yetu, tunapaswa kuishi nao vizuri. Na.
Okay. Cha msingi ambacho tunajifunza hapa kama alivyozungumza hapo, hatutakiwi kuweza kuwanyanyapaa walemavu kwa sababu amezungumza vizuri kwamba hatuifahamu kesho yetu vizuri. Yaani maneno ya busara kwelikweli ameweza kuyazungumza hapo. Mimi nadhani tukuache upumzike. Tukuache upumzike, lakini pia tukuombee sana afya yake iweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Mengi tunajifunza, umefanya jambo la kishujaa, naweza kusema hivyo pia. Na sisi tumekuja hapa pia katika kuja kukuunga mkono kwa swala lako hilo ni la hekima. Kwa hiyo nadhani sasa hivi ni muda mzuri tukutane sasa na shemeji na yeye aweze kutuambia kwamba imekuwaje. Unajua tumemzungumzia zungumzia juu juu, lakini ye mwenyewe yupo, kwa hiyo atakuja naye atazungumza kwa upande wake, alipokeaje, ilikuwaje, ndoa imefungiwa hospitali kwake yeye ilikuwaje, imebaki kama kumbukumbu gani kwenye maisha, nzuri au mbaya, sababu inaweza ikawa kumbukumbu pia hivyo inategemea na namna ambavyo yeye alipokea. Kwa hiyo tutaifahamu zaidi akifika hapa shemeji yetu. Kwa hiyo endelea kuwa na sisi. Vipi? Salama kabisa. Jina nani sasa?
Mimi naitwa Rose Kimaro.
Rose Kimaro. Sawa, hebu sasa tunafahamu kwamba alipata matatizo na haya ameshatuelezea ilivyokuwa. Wewe mara ya kwanza unapata taarifa ulikuwa wapi na ulipokeaje?
Mara ya kwanza napata taarifa ilikuwa nyumbani, ilikuwa usiku saa Saa 1, ilikuwa kama mida saa 1, aliniambia anaenda kuangalia mpira na rafiki yake. Kuna rafiki yake ambaye amekuja kwa ajili ya maandalizi ya harusi. Kwa hiyo akaondoka mida ya saa 1. Nimekaa, kuna jirani yangu nilikuwa naye pale, tumeendelea tunapiga tu story mpaka saa 3. Kuna dokta wa mtaani kwetu akaja na mke wake. Wakati wamekuja hiyo saa 3, yani ni watu ambao sikutegemea kama watakuja, ni hawajai kufika kwanza nyumbani. Na walipofika nilijua wanakuja kuongelea kuhusu sherehe. Wakakaa tunapiga tu story karibia saa nzima. Tumepiga story, akawa ananiambia tumekupigia simu yako ikawa haipatikani. Nikamwambia kwa nini hamjampigia Tino? Hawakunijibu. Tukaendelea tena kupiga story. Tumepiga piga kama nusu saa sijui ile, wakaniambia Agustino amepata ajali kidogo, walikuwa kwenye pikipiki, amechubuka mguu. Kwa hiyo nimeagiza aende mjini, maana kule hospitali kubwa ipo mbali na kule tunapokaa. Nimeagiza aende mjini akafanyiwe x-ray ili wajue kama mguu una shida kwa ndani. Kwa alivyoniambia hivyo kwa kweli nilishtuka. Maana najua kama ingekuwa ni ajali kidogo angekuwa ameshanitafuta, hata akaniambia kuna hili na hili, ila hakunitafuta. Simu yangu ilikuwa imezima, ikabidi niwashe, nimpigie, napiga simu yake haipokelewi, nampigia aliyekuwa naye naye hapokei. Nilipiga kwa muda mrefu sana, akaja akapokea mwenyekiti, kumbe alikuwa ameenda na mwenyekiti hospitali. Ndio akaniambia Agustino tuko naye, tunasubiri vipimo. Ameingizwa theater. Kwa alivyoniambia tena theater, ndio pressure ikazidi, nikajua shida ni kubwa sana. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa yani nilipokea kwa mshtuko pia mkubwa.
Sawa, pole sana.
Na asante.
Sawa. Pamoja na hayo yote lakini tunaona kwamba mlikuwa kwenye mipango ya harusi. Nani ndio hasa alisema okay, hili jambo tusilikatishe kwa sababu hii liendelee, japo Agustino kapata ajali na ndo hivyo kaumia? Nani ambaye kati ya wewe na yeye, nani ndo ambaye alisema kwamba okay sawa, hili jambo tuliendeleze?
Kwa siku alipata fahamu asubuhi, nakumbuka ilikuwa asubuhi.
Yeah.
Aliniuliza, ilikuwa hiyo siku ilikuwa Alhamisi. Akaniuliza kwani leo ni lini? Leo ni Ijumaa. Nikamwambia leo Jumatano. Kwa sababu nilikuwa najua kwa nawaza Jumamosi. Nikamwambia leo Jumatano. Akaniambia kwa nini? Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia sherehe Jumamosi, kwa hiyo hamna. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia sina mguu. Muda huo mimi nilikuwa najua bado hajui kama amekatwa mguu. Nikamwambia hamna, sherehe ipo. Tutamuita mchungaji aje hapa, tutafunga ndoa. Akaniambia basi kama ni hivyo ni sawa, mkafuatilie mchungaji mapema ili tujue kama ipo au haipo. Kwa hiyo muda ule ule tulivyotoka ilikuwa asubuhi, kuona wagonjwa pale ni saa 12 hadi saa 1. Kwa hiyo ile saa 1 tulivyotoka tukaondoka na wazazi, baba mkubwa na mama mkubwa. Tukaenda hadi kanisani tukaongea na mchungaji. Mchungaji akasema sawa, hamna shida, atakuja kuongea na uongozi wa hospitali. Kwa bahati nzuri naye mchungaji muda huo hakuchelewa, kama saa 5 akanipigia simu akaniambia nimeshaongea na uongozi, amesema hamna shida. Kwa hiyo ni hivyo.
Kwa hiyo mpaka hapo tunaona kwamba hakukuwa na yeyote ambaye labda alitaka kutilia shaka wazazi wa pande zote mbili, wote walikuwa wako sawa.
Yaani tuseme kwa jinsi alipopata ajali, nahisi hadi wazazi walijua haitaendelea ile sherehe. Ila alivyoamka yeye ndo akatugea matumaini. Tukaona kabisa. Na wao walifurahi, maana ndio kitu walichokuwa wanatamani. Yes.
Bana, kwanza tukupe hongera pia.
Asante, nashukuru.
Wapo watu wengi sana yanawakuta kama yalokukuta wewe na Agustino, na mahusiano yao huwa yanaisha, umeelewa, au yanakatika kutokana na matatizo kama haya. Kwanza, unadhani kwa nini wewe na Agustino mahusiano yenu hayajakatika? Lakini pia unawashauri nini wale ambao wale au unawaambia nini watu ambao huwa inafika kipindi wanaachana kwa sababu ya matatizo?
Ukimwacha mtu kipindi cha matatizo, nahisi hapo kunakuwa hamna mapenzi ya kweli, maana matatizo yapo. Tuseme kama mimi nikimkimbia Agustino kisa na matatizo, nakoenda najuaje nitakutana na nini tena? Ya, mtu kama unamkimbia muda wa matatizo basi inakuwa hujampenda kweli. Kwa hiyo sijui niwashauri nini. Yaani nawashauri tu jamani, mtu wawe na mapenzi tu ya kweli.
Maana matatizo yapo, tumeumbiwa ili tuzidi kuwa majasiri.
Okay. Na shemeji hapa amezungumza vizuri kweli kweli, Rose Kimario, sio Kimaro, Rose Kimaro, hiyo Kimaro Kimario, watu wetu kule bwana. Yanakwenda hivyo sasa, lakini amezungumza vizuri na umeweza kumpata pia vizuri. Kwa bahati ya pekee sana tumepata bahati pia niseme hivyo kuweza kukutana na baba, atajitambulisha vizuri na ataweza pia kutuambia kuhusiana na hii scenario nzima ambayo imetokea. Wao kama wazazi walipokea, atazungumza kwa niaba ya wazazi na imani kwamba jambo hili walilipokeaje wao, kipi hasa kilikuja kwenye vichwa na akili zao pia. Kwa hiyo baba, heshima yako.
Asante, asante. Mimi naitwa Peter Makule, ni baba yake mkubwa na Agustino. Niko hapa Dodoma, na kwa kweli ilikuwa ni mshtuko mkubwa, maana taarifa hizi mimi nilizipata saa 6 za usiku nikipigiwa simu na mmojawapo ndugu zake ambao alikuwa Moshi, akanambia Agustino amepata ajali, yuko General Hospital na sasa hivi hali yake ni mbaya. Kwa hiyo kwa kushtuka nikaamka na usiku ule ule nikaondoka nikaenda General Hospital pamoja na mke wangu. Tukakuta tayari ameshatoka theater, ameshapelekwa wodini. Basi tukasubiri pale mpaka alfajiri. Ndio.
Sawa. Na sasa tuzungumzie kwamba tukio hilo limetokea, bado hamjakaa sawa, pengine mnapata tena habari kwamba hawa watu sasa wanataka wafunge ndoa, yeye na mwenza wake. Nyinyi kama wazazi mlionaje? Hamkuona labda kuna sababu ya msogeze mbele kidogo ili kwanza akae katika hali ya usawa, au nyinyi mlipokeaje mawazo ya hawa vijana wakorofi hawa?
Hawa sio wakorofi kwa kweli. Ni jambo jema kwa kweli, hasa kwa baada ya Agustino kupata fahamu na akakubali kwamba harusi inaweza kufungiwa hapa wodini. Sisi tuliona ni jambo la neema, jambo jema, kwa sababu harusi sio kula na kunywa. Harusi ni lile tendo ambalo ni la kiibada linalofanywa kanisani, ndio harusi. Ila dunia sasa imegeuza, badala ya ile maana ya harusi kufanyika kwenye nyumba za ibada kanisani, harusi inaonekana ni sherehe ya kula na kunywa. Ndio.
Sawa, labda kwa kumalizia tu, unawapa neno gani hawa vijana? Tayari sasa wameshakuwa ni mwili mmoja, maisha yanaendelea, changamoto kama hivyo tena manake unawapa wewe neno gani hasa la kama vile la kuwafariji?
Mimi ninachoamini ni kwamba katika jambo kama hili ambalo limeanza katika mazingira magumu sana ya kijana kuwa tayari ni mlemavu, ana maumivu, na binti akakubali kufunga naye ndoa katika hii hali ambayo si ya afya njema. Basi mimi ninaamini kabisa kwamba mbeleni watakuwa na maisha mazuri, kwa sababu kuna kipindi ambacho watakutana na hali zitabadilika, zitakuwa nzuri. Huyu atapona na ataendelea na shughuli. Kwa hiyo ni jema kuliko kuanza kwenye shida alafu unamalizia kwenye raha. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba watakuja kuwa na maisha mazuri, wasikate tamaa. Bado maisha yapo mbele ya Agustino na mbele ya familia yake.
Na hii ndio maana halisi ya mapenzi ya kweli. Sasa ndugu yangu, umejikata tu na kiwembe, unaachwa na mpenzi wako, ujue kwamba hapo kuna shida. Mimi naitwa Twalib TZ. Nadhani next time tutakutana tena, hii exclusive interview. Nadhani tutakutana tena muda mwingine. Unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kusubscribe channel hii. Unabonyeza hapo alama ya kusubscribe, alafu unabonyeza pia alama ya kengele ambayo itatokea, itakuwa vizuri sana. Lakini pia usiache kucomment chini hapo kwa hiki ambacho umekiona, maoni yako wewe ni yapi, unazungumza nini, pia itakuwa vizuri sana ukiweza kufanya hivyo, alafu itakuwa vyema sana. Mimi ni kuage kwa sasa hivi. Nyuma ya kamera alikuwa ni Dante Twalib TZ, I'm out.
Asante kwa kutazama OSTV.